Assalamu alaikum, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na upishi wetu wa leo itakuwa ni mchuzi wa nazi wa chicken breast ama kidari cha kuku. Kwanza ningependa kuwashukuru wote waliopendezeshwa na kufurahia collaboration zetu ambazo tulifanya pamoja na Aroma of Zanzibar pamoja na Farhat Yummy. Kama uliangalia video zilizopita utakuwa uliona. Leo hii nimekuja ama tumekuja na collaboration nyingine. Ukimaliza kuangalia mchuzi wa breast chicken utaweza kuona mchuzi huu hapa wa meatball kutoka kwa Aroma of Zanzibar. Vile vile utaweza kuona mchuzi wa nyama ya kondoo huu hapa kutoka kwa Farhat Yummy. Nitaweka link zote kwenye description box. Kwa leo utahitaji breast chicken ama chicken alokatwa katwa vipande nusu kilo. Tutahitaji tui vikombe 3, tui la kiasi lisiwe zito sana wala jepesi sana. Tutahitaji hoho kiasi, karoti moja ikatekate, nyanya freshi moja ikatekate, limau au ndimu. Tutahitaji mafuta ya kupikia robo kikombe, kitunguu maji kilichokatwa katwa, kitunguu saumu, tangawizi kijiko kimoja. Tutahitaji na coriander ama majani ya giligilani makavu, pilipili manga kijiko kidogo. Vile tutahitaji bizari ya mchuzi kiasi, uzile ama bizari ya pilau kijiko kimoja, majani ya mvuje makavu kiasi ya kijiko kimoja. Bila kusahau tutahitaji chumvi kiasi. Kwenye sufuria weka chicken wako kiasi, tia chumvi, kitunguu saumu, tangawizi na upike chicken breast yako kwa muda wa dakika 3 mpaka 5. Akiwiva mtoe mweke pembeni, rudisha sufuria kwenye moto, tia mafuta kupikia, kaanga kitunguu maji, hoho pamoja na carrot mpaka ziwive kiasi, zisipige brown sana, ziwe kama hivi mnavyoona. Tia majani ya mvuje, nyanya na chumvi kiasi kufanya nyanya ziwive haraka. Tia na spice zote nilizotaja, unaweza kuongeza spice ambazo mwenyewe unapenda au si lazima kuweka hizo spice mimi nilizotaja, unaweza kuweka ambazo unapenda. Nyanya zikiwiva, weka chicken yako bila ya kutia supu yoyote ama maji. Mkoroge kidogo kama hivyo na uweke bizari ya mchuzi ambayo nimetumia. Unaweza kutia curry powder ukipenda, si lazima, leo sijatumia na kuwa naipenda sana. Funika, wacha chicken yako ichemke ama iwive kwa dakika tena 2. Funua iwe inaonekana kama hivi kavu kavu. Tia tui lako kiasi, tui langu lilikuwa na machenga ndo nimelichuja. Mchanganyiko wako ama mchuzi wako utaonekana kama hivi. Ufunike kwa muda wa dakika 10 kwa moto wa kiasi na utaonekana kama hivi, size kama hii. Unaweza kuwacha ukakauka tena kidogo kama hupendi hivi, lakini mi hii ndo size ambayo napenda, na ukikauka unazidi kuwa mzito. Tia ndimu au limau, hakikisha ndimu yako unaitia tui limeshawiva. Baada ya hapo angalia kama chumvi iko sawa na kila kitu, epua na mchuzi wako umemaliza. Na mchuzi wako wa nazi wa chicken breast unaweza kula na kitu chochote, iwe wali ama mandazi ama mikate. I hope mtapenda hii recipe. Kama utapenda, please usisahau kuweka like yako, comment na share na marafiki zako. Pia subscribe kama unataka kuona video zote ambazo nitaposti. Asanteni sana, na kabla ya kuondoka ni wakumbushe msisahau kuangalia description box kwa kuona mchuzi huu wa kondoo kutoka kwa Farhat Yummy na mchuzi huu hapa wa meatball kutoka kwa Aroma of Zanzibar. Ni mizuri sana, I'm sure mta enjoy nayo. Pia subscribe kwenye channel zao kwa video nyingine nzuri nzuri. Thanks for watching.